Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kile ambacho kimehappen huko mitandaoni. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba usiku wa kuamkia leo Diamond Platnumz amerelease moja kati ya track kali kabisa, na hii ni ngoma ya kimapenzi, ngoma fulani hivi ya kimahaba, ngoma ya kimalove kwa namna moja au nyingine, ambapo kwa kusema ule ukweli bwana, ni jambo ambalo linaonyesha jinsi gani ambavyo mambo yalivyokuwa moto kweli kweli, hususan kwenye hii situation ambayo Diamond anapitia. Umeona bwana. Sasa at the end of the day, baada ya hiyo ngoma kuwa released, ni kwamba Diamond bwana amekuja, wadau huku mashabiki wamekuja kucomment katika page yake ya TikTok. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond huko TikTok napo pia anafanya vizuri, yuko very popular, watu wanamfuatilia na anajitahidi sana kuwa updated kwa kila kitu ambacho kinaendelea. Huwaga pia ana notify au anawapa pia mashabiki zake ambao wanapitia katika ukurasa wake wa TikTok huko. So Diamond ameachia ngoma mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Nitafanyaje, ambayo mpaka sasa hivi na almost views 200,000 na ikiwa iko namba 5 on trending huko YouTube, ambapo katika ngoma hiyo tumeona wazi kabisa kwamba Diamond alikuwa anamlilia ZUCHU. Yaani hii ngoma ya Nitafanyaje ni ngoma ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba kijana bwana ameitunga kwa kuelezea maumivu ambayo anayapitia kimapenzi. Umeona bwana, yani Diamond anapitia mazito kweli kweli kwenye mahusiano yake ya kimapenzi, ni kama vile ameachwa. Kwa hiyo kama umesikiliza hiyo ngoma ya Nitafanyaje, basi utaelewa kwamba jinsi gani ambavyo Diamond ameonyesha emotions zake, ameonyesha feelings zake, jinsi anavyojisikia. Na ukikompare kwamba Diamond alikuwa ameahidi kwamba anataka kwenda kimataifa zaidi, alafu amekuja kutoa ngoma ya kinyumbani kama hii, obviously watu wengi sana wamenoti kama vile amefanya hivi kwa sababu za kwake mwenyewe binafsi, yani mambo ambayo anayapitia sasa hivi katika mahusiano yake, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Diamond aliahidi kwamba anataka afanye ngoma za kimataifa kwa lengo la ku take over the ile worldwide industry ya music, lakini ametoa ngoma ya kinyumbani, watu wakasema kwamba hii ni hisia ndo zimempelekea Diamond kutoa ngoma ya kimapenzi, na hii ni kutokana na issue ambayo imetokea kati yake yeye na ZUCHU. Nadhani utafahamu kwamba Diamond bwana amemkosea ZUCHU makosa kama mawili hivi makubwa ambayo kila mtu anayafahamu. La kwanza ni kuacha media yake kumsema vibaya ZUCHU kwa mujibu wa ZUCHU mwenyewe alivyokuwa analalamika. Lakini pili ni kutokana na issue ya Fantana kule katika show ambayo inakwenda kwa jina la Young Rich and Famous Africa, ambapo katika ile show bwana ni kwamba Diamond ameonekana akiwa yuko very close na huyu mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Fantana, akimtwanga mabusu mixa kumsaliti ZUCHU, kumkana kwamba yeye sio mpenzi wake bali ni mfanyakazi wa pale Wasafi, yani mfanyakazi wake Wasafi, yani msanii wake. Umeona bwana eh? Sasa baada ya makosa hayo Diamond aliweka wazi kwamba amemmisi ZUCHU katika ile show ambayo alikuwa anafanya na Maro kule Dodoma, lakini baada ya hapo ndo tumeona hii ngoma imetoka, ambapo ni ngoma ya kulalamika mambo ya mapenzi. Watu wakahisi kabisa kwamba hii ngoma inamhusu ZUCHU. Sasa kutokana na hilo basi, moja kwa moja ni kwamba wadau huko TikTok bwana wamekuja kumchana Diamond live wazi wazi, wamenyoosha maelezo bila kuyapindisha pindisha. Wadau hapo wanasema kwamba Diamond amerogwa. Lakini Mange Kimambi jana alisema vingine. Mange alisema kwamba Diamond hawezi kuachana na ZUCHU kwa sababu ZUCHU ndio money making machine ya pale Wasafi. Yaani kwamba ZUCHU ndio msanii ambaye anamuingizia pesa zaidi Diamond pale Wasafi kuliko msanii mwingine yeyote. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kuachana na ZUCHU, ZUCHU akiamua kutoka pale WCB, it means kwamba pato la media, sorry, pato la lebo litashuka kwa kiasi kikubwa kwa sababu ZUCHU ndo anaingiza pesa ndefu ukiachana na yeye mwenyewe Diamond pale WCB. Kwa hiyo Diamond ataendelea kuwa na ZUCHU, atafanya ZUCHU anachotaka ili pesa izidi kuingia. Hawezi akaachana na ZUCHU atafute mwanamke mwingine ambaye itakuwa ni expenses kwake, yani itakuwa tu ni kumtoboa hela, wakati akiwa na ZUCHU anaingiza hela. Umeelewa point ambayo Mange alikuwa ameizungumza. So baada ya hapo ni kwamba the end of the day tumekuja kuona kwamba yeah, so ni kwamba kuna huyu dada ambaye anaitwa Aisha Balushi. Huyu ameenda kucomment katika page ya Diamond Platnumz huko TikTok, alafu akaja hii comment yake Diamond ameijibu. Yaani ni comment ambayo Diamond ameisoma na akaona okay, huyu ngoja nimjibu tu. Umeona bwana. Sasa kwa mujibu wa huyu mdau amesema kwamba unarogwa kakaangu, unaletewa uchawi kwako na ZUCHU, ana mganga wake yuko Tanga. Huyu Aisha bwana anaonekana ni mtu mzito kweli kweli. Kwa hiyo ameamua aje azungumze hayo katika page ya Diamond kwamba anarogwa na yani ZUCHU anamroga Diamond na ZUCHU ana mganga wake yuko Tanga.
Umeona bwana eh? Amemchana hivyo Diamond kwamba anarogwa na mchawi wa ZUCHU anampelekea uchawi kutoka Tanga na mganga wake. Diamond amekuja amejibu bwana. Hii comment Diamond imemfika shingoni, akaona lazima arespond. Na Diamond amejibu kwa kusema kwamba na wewe pia mloge wa kwako dada, ndio raha ya mapenzi hiyo. Diamond amesema kwamba na yeye pia huyu dada akamloge wa kwake na kurogana ndio raha ya mapenzi. Diamond asikii, haelewi, hajali. Kwa hiyo ameamua hivyo kumjibu kwamba kama vipi na yeye pia akamloge wa kwake, kurogana ndo raha ya mapenzi. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Diamond amejibu hivyo, na hii moja kwa moja imepelekea mitandao ya kijamii huko watu kuja kumwagika katika comment section kuhusiana na jibu la Diamond. Umeona bwana baada ya kuambiwa kwamba mpenzi wake bibie Zuhura anamloga na mganga wake yuko Tanga. Haya, huyu hapa anaitwa Miss Reni anasema kwamba bwana, hilo jibu ni pambe kweli kweli, mimi nimelipenda. Kuna mtu hapa anaitwa Kiss Boy 3 anasema kwamba Diamond wa miaka hii amekuwa mwepesi sana hadi hizi comment anajibu. Umeona bwana, wadau wanasema hivyo. Unajua Diamond ni brand au vipi bwana? Diamond ni brand. Sasa kuona kwamba Diamond anajibu comment za watu tu kiholela huko mitandaoni, anasema kwamba Diamond amekuwa mwepesi sana. Inatakiwa uvimbe mnyamwezi, hutakiwi kujibu comment ya kila mtu anachokuja ku comment au anachojisikia. Lakini hii nadhani kwamba Diamond amekuja hapa kuijibu hii comment just for fun, sio kwamba alikuwa serious kumjibu huyu dada au labda amemind. Nope, just for fun as a joke au vipi bwana? Kuna mtu hapa kwamba huyu anaitwa It's Lola anasema kwamba ila Diamond keshafundishwa vichambo vya Kizanzibari na ZUCHU. Mambo hayo. Haya, huyu hapa anaitwa Crayon anasema kwamba bwana, sema mimi nawashangaa sana watu wanaosema kwamba Mondi, wanaosema wanaomsema Mondi. Ukweli uko hivi, ukishapita na wanawake wengi sana, jua tu kwamba kuna mmoja lazima atakuwa anakuridhisha kwenye kila engo, yani mapenzi, furaha, kwenye maisha tu ya kila siku. Kwa hiyo mimi simshangai. Umeona kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine bwana, tena Diamond amesahau kumalizia mbwa we. Yani huyu anadai kwamba Diamond katika hiyo comment aliyomjibu huyu dada ilitakiwa amalizie mbwa we, sema tu amesahau. So hayo ni maoni ya baadhi ya wadau mbalimbali kufuatia kile ambacho Diamond amemjibu huyu bidada baada ya kumwambia kwamba anarogwa na ZUCHU, mganga wake yuko Tanga. So ukiwa kama mdau, wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.